Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi imesema inaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali katika sekta ya usafirishaji na uchukuzi ili kupunguza gharama za ukali wa maisha kwa wananchi. Amesema hayo Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Hamed katika kongamano la kumpongeza Dr. Mwinyi kwa kutimiza miaka 4 ya uongozi lililofanyika katika viwanja vya hoteli ya Verde mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Kwanza kabisa katika miundombinu ya usafiri na usafirishaji tuna karibu sekta kuu nne. Nathubutu kusema kwamba sekta zote kuu nne Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi amezifanyia haki sana. Ukija katika suala zima la usafiri wa baharini, sisi ni visiwa na asilimia karibu 90 ya usafirishaji wa bidhaa zetu zinakwenda katika njia ya bahari. Kwa kulifahamu hilo, tuna bandari karibu tano, na nikianza bandari za Pemba, tuna bandari ya pale Mkoani. Mheshimiwa Rais aliahidi katika kuifungua Pemba kiuchumi, ni lazima bandari ya Mkoani ianze kujengwa, ifanyiwe ukarabati mkubwa ili iweze kuchukua meli za makontena ziweze kufika Pemba moja kwa moja. Awamu ya kwanza imekamilika ya ujenzi huo, na juzi tu tarehe 30 mwezi Septemba meli ya kwanza ya makontena kisiwani Pemba ilifunga gati. Ilichukua bidhaa za karafuu, ilichukua bidhaa za mwani, lakini pia na kuleta bidhaa katika kisiwa cha Pemba, ambayo hiyo itawarahisishia sana wananchi wa Pemba, hasa kwa upande wa bei za bidhaa, kwa sababu kabla ya hapo mizigo ilikuwa inafikia Mombasa, inafikia Dar es Salaam, inakuja Malindi, itoke Malindi iende Pemba tena, na hiyo ilikuwa inaongeza gharama za usafiri na usafirishaji, na hivyo kumuongezea mlaji gharama za maisha. Lakini kwa upande wa Pemba pia tuna bandari ya Shumba, hivi sasa inajengwa na tunatarajia mwezi wa Disemba bandari hiyo itakamilika. Hiyo sasa itafungua korido ya biashara baina ya kisiwa cha Pemba na Mombasa.
Amesema ndani ya kipindi cha miaka 4 wizara imepiga hatua za kimaendeleo katika kuimarisha miundombinu mbalimbali katika sekta ya usafirishaji na uchukuzi.
Kwa haya yote yamefanyika ndani ya kipindi kifupi. Lakini pia kwa upande wa Unguja sasa tuna bandari jumuishi ya Mangapwani. Ujenzi wa barabara unaendelea kilomita 12, access road tunaziita, lakini hivi karibuni tunatarajia kuanza rasmi ujenzi wa bandari jumuishi kwa maana ya makontena, bandari ya makontena pale Mangapwani. Bandari ya Malindi nayo imefanyiwa ukarabati kubwa, lakini pia vifaa vya kisasa vimeletwa kupitia kwa mwendeshaji wetu ZMT na kazi zinakwenda vizuri. Lakini pia bandari itakuwepo bandari ya Mpigaduri. Hii bandari itakuwa ni kwa ajili ya abiria na magari roro, lakini pia na passenger terminal. Ujenzi wake unaanza hivi karibuni. Juzi tu tulikuwa na ufunguzi rasmi wa bandari kavu pale Maruhubi, na hiyo sasa imeongeza ufanisi wa bandari yetu ya Malindi. Lakini pia Mheshimiwa Rais katika kipindi hichi chake cha miaka 4 tumefungua bandari nyingine mpya kule Fumba, na bandari hizo zote tatu sasa zinasaidiana kuongeza ufanisi na tija wa bandari zetu. Lakini pia tukija kwenye usafiri wa anga. Usafiri wa anga Mheshimiwa, tulikuwa na Terminal 3 ambayo tunayo sasa, na Terminal 3 ile ilikuwa na uwezo ama ina uwezo wa kuchukua abiria 1,600,000 kwa mwaka. Hivi sasa kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watalii wanaoingia nchini, lakini pia na wasafiri wengine, sasa hivi tunapokea wasafiri karibu 2,100,000 kwa mwaka. Tunafikiria kujenga Terminal 4, lakini katika kipindi hichi cha kupita tumeifanyia ukarabati mkubwa na ujenzi mzuri sana unaendelea wa Terminal 2. Terminal 2 ikikamilika itaongeza uwezo wa kuchukua abiria kwa abiria 1,300,000. Kwa hiyo ikichanganywa na ile ya Terminal 3 tutakuwa na uwezo hivi karibuni tu wa kuchukua abiria milioni 3 kwa mwaka. Ni hatua kubwa, ni hatua nzuri sana. Lakini pia tunafanya ukarabati mkubwa sana wa Terminal 1 ambayo hiyo sasa itakuwa inahudumia viongozi mashuhuri, lakini pia na wafanya biashara wakubwa CIPs, na litakuwa ni jengo la kisasa katika bara la Afrika. Ukiacha hayo yote katika upande wa mawasiliano, Upande wa mawasiliano, katika kipindi chake Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi tumeongeza minara karibu 45 na sasa hivi mawasiliano yanapatikana katika maeneo yote ya Unguja kwa 98%. Lakini pamoja na hayo tunafikiria kuweka mkonga mwingine wa kupitia baharini kutoka Mombasa utakaopita Micheweni kuja Fumba, ambao huo na utafungua pia mawasiliano ya nje kwa maana international gateway. Lakini ukiacha hayo, tuna ujenzi unatayarishwa kujengwa hivi karibuni wa kujenga jengo la data center pale Fumba, lakini pia kufungua Fumba kuwa ni kituo kikuu cha TEHAMA hapa Zanzibar.
Maendeleo hayo ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo yanalenga kuinua na kukomboa hali za wananchi kiuchumi. Safia Hussein, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.